Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa nianze kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga. Ni askofu mkuu wa kanisa jipya kabisa. Linaitwa The World United Alliance Church in Tanzania. Na ni kusudi langu siku ya leo basi niliintroduce ili kanisa, nilitambulisha hili kanisa watu walijue. Ili kanisa lilianzishwa tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2017. Alafu askofu wake mkuu ambaye ndio mimi mwenyewe akaapishwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka wa 2017. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa lilivyoanza. Sasa ningependa nieleze kidogo kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amenieleza na kunifunulia kwa kuanzisha kanisa hili. Aliniambia kwamba kwa kawaida askofu wa kanisa jipya anaitwa founder kwa Kiingereza. Anasema mtu huyu huwa ni yule ambaye Mungu amempa ujumbe maalum kupeleka katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anampa huduma ya jinsi hiyo, anakuwa ni askofu wa kanisa jipya. Na kanisa jipya linaitwa kiriba kipya. Na kiriba kipya ni kwa ajili ya kuhifadhi divai mpya, kwa sababu divai mpya haiwezi kukaa ndani ya kiriba kikuukuu, hakiwezi kustahimili kiriba kikuukuu, kitapasuka. Maana yake ni nyepesi tu kwamba ujumbe mpya ukiingia kwenye kanisa kuukuu, kanisa litagawanyika. Na Bwana Yesu anasema hataki kiriba kiharibike na divai imwagike. Kwa hiyo ili kuhifadhi vyote viwili, anaviacha vikae kama vilivyo. Kiriba kipya, kiriba kikuukuu kinabaki na divai kuukuu. Ila kiriba kipya ndio Mungu anakiandaa aweze kuweka divai mpya. Na ndiyo sababu ya Mungu kuanzisha kanisa jipya la World United Alliance Church ili liwe kiriba kipya kwa ajili ya divai mpya. Sasa ni vema basi nijaribu kueleza divai hiyo mpya ni ipi. Ni kweli Roho Mtakatifu akasema ujumbe mpya ambao nauleta katika kanisa kupitia kanisa la World United Alliance Church, kanisa jipya kabisa kwa ajili ya mwili wa Kristo dunia nzima. Anasema ujumbe huo una pingili tano. Pingili ya kwanza, Roho Mtakatifu anasema kanisa linapaswa kujengwa na lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu alizungumza hivyo hivyo mpaka nikauliza, mbona kama narudia? Akasema hapo sijarudia, huko mbeleni utajua kwamba sijarudia. Kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kisha Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Ujumbe wa pili au pingili ya pili ya divai mpya, akasema kanisa likue kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa likue kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wokovu wenyewe. Naomba nirudie vizuri hapa kwamba kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na lijue kwamba wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu, na uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba ndiyo wokovu wenyewe, kwamba hakuna wokovu kwa mtu awaye yote kama haongozwi na Roho Mtakatifu. Ndio maana walio wana wa Mungu ni wale waongozwao na Roho wa Mungu. Kwa hiyo Hilo ni pingili ya pili. Pingili ya tatu, Roho Mtakatifu akasema utumishi ni dhabihu. Utumishi ni dhabihu, bila dhabihu hakuna utumishi. Na hapa akasema ieleweke wazi. Maandiko anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, haijasema toeni fedha zenu ziwe dhabihu. Kwa dhabihu sio fedha, fedha ni matoleo. Hata ukisoma Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza pale takwambia kwamba makuhani wanapaswa kutoa matoleo wanapokwenda ibadani, wawe na matoleo ni fedha, lakini na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo itoeni miili yenu. Dhabihu ni mwili uliotolewa kwa mifungo. Kwa hiyo kwa kifupi, dhabihu, kujidhabihu ni kufunga, na wala hakuna maana nyingine yoyote ile ambayo watu wengi Roho Mtakatifu anasema wanajidanganya bure. Kwa maana swala ambalo ni muhimu mbele za Mungu ni Mkristo awe mfungaji na mtumishi kama kuhani ndio zaidi sana. Kwa hiyo akasema utumishi ni dhabihu, bila dhabihu hakuna utumishi. Hiyo pingili ya tatu. Pingili ya nne, Roho Mtakatifu akasema kinachotutenga katika imani ni mwili. Kinachotutenga katika imani ni mwili. Kama watu wawili mmetofautiana katika imani, kitenganishi kikubwa ni mwili, na kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu, funga. Manake Roho wa Mungu anasema tuwe mwili moja. Kuwa mwili moja maana yake uvue mwili wako uvae mwili wa Kristo kwa kufunga, kwa dhabihu, na mimi ni uvue mwili wangu ni uvae mwili wa Kristo kwa dhabihu, yani kwa kufunga. Kwa hiyo wote wawili tunakuwa tuna mwili moja, mwili wa Kristo, mwili wa dhabihu. Ukijidhabihu na mimi nikajidhabihu, tuko mwili moja, mwili msulubiwa. Nimevaa mwili msulubiwa na umevaa mwili msulubiwa, ndiyo maana ya mwili moja. Kwa sema kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu, na kinachotutenga katika imani ni mwili wa dhambi na mauti. Ujumbe wa tano au pingili ya tano na ya mwisho, Roho Mtakatifu akasema kanisa lijue kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na akataaye anashindana na Mungu. Roho Mtakatifu akanena wazi kwamba isisitizwe na kanisa lijue hivyo, kanisa dunia nzima lijue hivyo kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na akataaye anashindana na Mungu. Akiwepo nabii yeyote kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Ndivyo ninavyozungumza katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Kuna maandiko mengi mno ambayo yanaonyesha kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Alafu Roho Mtakatifu akatoa tahadhari kwamba Wakristo wajue kwamba sauti ya Mungu sio neno la Mungu na neno la Mungu sio sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni lile ambalo linasomwa kwenye Biblia, na sauti ya Mungu ni ile ufahamu, ujumbe unaokuja kwa ndoto na maono. Leo nimetaka nieleze tu tujue kanisa la World United Alliance Church ujumbe wake ni nini, na huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu akasema kanisa langu lisiandaliwe kwa fedha, no, bali liandaliwe kwa neno langu. Kwa hiyo hili kanisa jipya la World United Alliance Church linaandaliwa kwa misingi ya hizi pingili tatu za Ujumbe wa divai mpya. Na Roho Mtakatifu akasema askofu mkuu wa World United Alliance Church ni mbeba maono wa hii divai mpya. Masomo ni mengi ya divai mpya, lakini yote yamejikita katika hizo pingili tatu za ujumbe wa Bwana katika mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki. Bwana awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.